Jumuiya ya Maimamu Zanzibar inapinga kuvunjwa kwa sheria namba 9 ya udhibiti wa vileo ya mwaka 2020 kwa madai kuwa bodi ya vileo imetoa vibali kwa kampuni za kuingiza vileo Zanzibar zaidi ya tatu kinyume na sheria, pamoja na kushindwa kusimamia sheria ya baa na maduka ya vileo kuwa mbali ya mita 1000 kinyume na kifungu namba 3 mabano 1 na kifungu namba 28 mabano K vya sheria namba 9 ya mwaka 2020. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa kamati ya maadili Abdalla Mnubi Abbas amesema kuwepo kwa baa kumepelekea kupotea kwa mila na desturi za Kizanzibari kama vile kuibuka kwa biashara za ukahaba, vitendo vya udhalilishaji na uhalifu vinavyopelekea kutishia hali ya usalama kwa wananchi.
Kwa sababu kwa kweli tunapokea kila siku ya Mungu hapo ofisini, tunapokea malalamiko ya wananchi kuhusiana na kero za mabaa ambazo zipo katika maeneo yao, na tukizingalia baa hizo, sura 3 28 mabano K imeeleza kama baa na makazi ya watu basi ziwepo mita 1000, lakini tukiangalia baa ziko hata mita 50 hazifiki.
Kwa upande wake, Jaji Abdul Hakim ametoa muda wa wiki 2 kujibiwa hati ya kiapo cha waombewa mpaka Agosti 19 kabla ya kesi kutajwa tena Septemba 13.
Leo tumeingia na wenzetu wa upande wa AG, ofisi ya mwanasheria mkuu, na leo kikubwa ni kwa kutajwa. Kutajwa maana yake ni kuja kutambulishwa tu kwamba kuna kesi mahakamani, na leo tumepewa tarehe 2, tumepewa tarehe 19 mwezi wa 8 kwa ajili ya wenzetu kujibu hati yetu ya kiapo, na tarehe 13 mwezi wa 9 ni usikilizwaji wa hilo ombi lililoleta mahakamani.
Abdallah Hemed Ali, Island TV.